Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu.
Mambo yanazidi kuwa mazito kwa upande wa Zari the Boss Lady.
With me has billion.
Kama mnakumbuka jana niliwainform uhalisia namna ambavyo Zari the Boss Lady bwana anakuwa anakodisha wanaume ambao wanafahamika kwa jina la Kings Bay.
Has billion.
Hivyo ndivyo ambavyo amekuwa akiwaita, lakini sio mwanaume mmoja. Kama mliona zile picha ambazo nimeshawekea hapa ndani ya HBTV hapo chini, zinaonyesha wanaume tofauti tofauti ambao wamekuwa wakipiga picha na Zari, na inasemekana anawakodisha na anawalipa parefu sana ili kuweza kutengeneza movie ambazo zimekuwa zikionekana, mara anavishwa pete, mara ameshikiliwa kifua, mara amenunuliwa mjengo na mara amefanyiwa kitu kizito ambacho nakuja kuambia hapo baadaye. So stay tuned hapa hapa ndani ya HB TV. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime, I mean kama ndo kwanza kabisa umetutembelea, make sure umesubscribe kwenye channel yako pendwa hii ya HBTV, and make sure kwamba umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara punde unapokuwa umesubscribe. Na mimi kazi yangu itakuwa ni moja, kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo itakupita town 24/7, yani masaa 24 na siku zote 7 za wiki. So naomba nipeleke moja kwa moja kwenye story kamili kwa kila ambacho Zari amekiamua kukifanya. Hey, hii nao ni shida tena.
Wengi wananijua kama Zari the Boss Lady kwa sababu nafanya kazi kwa bidii na nina mafanikio mengi.
Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu.
Najua unajiuliza nimewezaje kufanya vitu vyote hivi na bado naweza kuhudumia mwanangu.
With me has billion. Has billion.
Jibu ni moja tu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Zari the Boss Lady ametangaza ujio nchini Tanzania maalum kwa ajili ya kumchapa Chibu Dangote. Na kwa mjibu wa kile ambacho amekifanya, kwa mjibu wa kile ambacho amekitangaza, unaweza usiamini kile ambacho kinajitokeza. Kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakicomment kwenye page yake mama zaidi ya Instagram na kuzidi kuziamsha hisia zilizofichika ndani zaidi kwa upande wa Zari the Boss Lady. Kwa mfano, anafahamika kwa jina la Gain_Gabriel, anakuambia, ameandika kizungu hapa lakini nitakisogeza kwa Kiswahili pia. Anasema let kids be close to their daddy, your affair shouldn't affect them. Hashtag baba huwaga ni mmoja tu. You are preparing hostile future between daddy and the kids, which is too bad. Akiwa anamaanisha, hey Zari, waache watoto wawe karibu na baba yao, matatizo yenu yasije yakawapelekea wao pia akumizwa na matatizo yenu. Kwa kifupi ni kwamba baba siku zote huwaga ni huyu mmoja tu, so unawaandalia matatizo, yani vitu ambavyo sio vizuri watoto wako pamoja na baba yao, jambo ambalo huwa sio zuri hata siku moja, yani sio zuri kabisa hata siku moja. Gain_Gabriel ameandika hivyo kwenye page yake mama zaidi ile ya Zari ya Instagram. Lakini Zari hakubaki kimya, akawasha moto. You seem to know it all cause someone said blah blah. But I will soon put this issue on an end with an exclusive coming soon via Millard, M-I-L-L-A-R-D. There is always three sides to a story: his, hers, and the truth, so sit tight. E bwana, Zari amenena mazito ya kwamba anakuja na exclusive interview soon kuhusiana na pande kubwa zaidi tatu ambazo hizi ndo pande ambazo zinahusika zaidi kwenye masuala ya scandal zote kati ya Zari pamoja na Chibu Dangote, na wale wote ambao wamekuwa mkiongea tu mambo ambayo mmekuwa mkiyasikia kama Gabriel Basi kaeni mkao wa kula, kwa sababu anakuja na bonge la exclusive interview kupitia mtandao mkubwa zaidi nchini Tanzania, platform fulani hivi ya Ayo, yani ya Millard. Na hapo ndipo ambapo Zari atakuja kuongea mambo yote ambayo hamyafahamu, na ametangaza ya kuwa kuna pande kubwa zaidi tatu ambazo zinadili na skendo ya Zari the Boss Lady. Na kama mwenzangu uifahamu, I mean, kama wewe hauifahamu kabisa, cha kufanya weka mkao tu wa kula, kwa sababu anakuja kukuonesha yote. Pande tatu ambazo zinahusika kwenye skendo Zari the Boss Lady, kama ambavyo amezungumza yeye, amesema pande ya kwanza ni pande ya Chief Dangote na pande ya pili ni pande ya Ha ambaye hatumfahamu ni nani, but on kwamba ni pande ya Zari, yani upande wangu mimi kama Zari hamfahamu chochote kile, na upande mwingine ni upande wenye ukweli wote ambao inabidi mufahamu. Kwa mujibu wa kile ambacho Zari the Boss Lady amekiongea, ndio hicho ambacho nakishusha kwako HBS Video ni kupitia hapa ndani ya HBTV. Oh yeah. Sasa cha kufanya bwana, we stay tuned ili uende kusikia ni nini ambacho Zari the Boss Lady ataenda ukiongea, nini ambacho Zari the Boss Lady ataenda kukizungumza hapa hapa ndani ya HBTV. Nitakuwa moja kati ya watu ambao nitahakikisha first point first shoot atakapoitoa tu basi na wewe unaifahamu moja kwa moja hiyo story kamili ambayo itakuwa inaendelea. Mimi naomba nikuache right now, lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kutembelea ndani ya HBTV. By the way, mimi naitwaga HBS Billion na mimi ni HAS then BILLION has Billion. Mimi kazi yangu huwaga ni moja tu, kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town. So na wewe cha kufanya, hakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town. Make sure umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe upande wako wa kulia kwenye maandishi ambayo yameandikwa kwa wino mwekundu subscribe, na kisha pia umebonyeza alama ya kikengele ambacho huwa kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kila update mara punde inapokuwa imejitokeza uwe wa kwanza kuipata. Kuna story nyingine ya Zari bwana, juu ya wanaume ambao amekuwa akiwakodisha na kusogezea wanaume wakubwa zaidi watatu hapa ndani ya HBTV. So cha kufanya, make sure ume tune in, make sure umejiandaa muda wote kuhakikisha kwamba hakuna update ambayo inakupita hapa hapa ndani ya HBTV. Naomba tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. I'm out.
Wengi wananijua kama Zari the Boss Lady kwa sababu nafanya kazi kwa bidii na nina mafanikio mengi. Najua unajiuliza nimewezaje kufanya vitu vyote hivi na bado naweza kuhudumia mwanangu. Jibu ni moja tu, Softcare. Softcare inafyonza unyevu haraka na ni rafiki kwa ngozi ya mtoto. Inamwepusha na magonjwa yanayotokana na mikojo na inamwacha mtoto akiwa mkavu na huru siku nzima. Softcare imetengenezwa kwa malighafi ya pamba kwa mfumo wa kisasa ambao unanyaushwa mara tatu zaidi na kulinda ngozi ya mtoto muda wote.
Soft Care Baby Diapers ina zaidi ya miaka 18 Afrika. Inauzwa kwenye nchi zaidi ya 10 na inatumiwa na kina mama zaidi ya milioni 10.
Unasubiri nini shoga yangu? Jiunge na familia yetu ya Softcare. Kwa uhakika zaidi, Softcare.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.